Dakika moja ya kimya chako. Dakika moja ya kumtambua beki aliyetesa washambuliaji viwanjani, ulinzi ukiwa jukumu kuu ndani na nje ya uwanja wa mpira wa miguu alikoshinda kutwa akijenga tasnia. Alfajiri ya Ijumaa mnamo Januari 15 mwaka 2016, Kevin Ouma aliiaga dunia. Uchunguzi wa DNA ukithibitisha kwamba wanaulinzi FC hawana matumaini tena kutangamana na mwenzao Kevin katika harakati za kunyakua tena ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini. Dakika moja inayotesa wanaulinzi wakijawa na majonzi kwa kumpoteza mmoja kati yao aliyekuwa akiwajibikia majukumu ya ulinzi wa ngome ya klabu yao. Lakini jukumu la ulinzi halikuwa tu katika viwanja vya vita, bali katika ngome za adui wa nchi, hasa kutoka Somalia, yanayotokea makombora ya magaidi wenye njama ya kumdhuru Mkenya. Ni dakika moja iliyomleta Ouma duniani mnamo Februari 28 mwaka 1982. Kisha dakika hii moja tu ikampa nafasi kujiunga na jeshi la Kenya, na bila shaka dakika nyingine moja ilimpa fursa ya kuwa mlinzi ngome ya soka ya Ulinzi FC. Wanaulinzi wakimkumbuka beki wao aliyesimama nao waliponyakua taji la ligi kuu ya nchini ya KPL na lile la nane bora kwenye ligi hiyo mwaka 2011. Mbali na ufanisi wake uliomwezesha kuibuka na mataji tele viwanjani, alisifika kiasi cha uweledi wake kutambuliwa na kujumuishwa katika kikosi cha taifa cha Kenya, Harambee Stars. Lakini dakika nyingine moja, ndoto yake ya kupaa anga za juu zaidi viwanjani mwa kabumbu pia ilizimwa ghafla, jeraha la goti likimlazimu kukaa nje kwa zaidi ya msimu mmoja mwishoni mwa msimu wa mwaka 2014. Dakika moja tu ya mwaka 2016 alijihisi thabiti tena kurejea kulinda ngome ya Ulinzi FC, tayari kujisitiri kwa msimu mpya wa ligi kuu ya KPL mwaka huu. Lakini hata kabla hajapasha misuli moto zaidi kuchuana kwenye kandanda kama mlinzi ngome, dakika moja tu ikikatiza marejeo nyanjani yake. Alipokea maagizo kutoka kwa majenerali wake jeshini KDF, akajumuika na wenzake wa kikosi cha jeshi la nchi kavu kwenda kulinda nchi katika ngome ya Somalia chini ya mwavuli wa vikosi vya Afrika nchini humo, yani AMISOM. Kambi yake ya kutoa ulinzi dhidi ya adui wa nchi ilikuwa El-Adde kwa mwaka mmoja. Lakini dakika moja tu ya Januari 15 mwaka huu, ndoto yake ya pili kuwa jenerali wa walinda ngome za Kenya kama mwanajeshi iligutushwa tena. Ila la kusikitisha ni kuwa hii ingekuwa ndoto yake ya mwisho katika ulinzi duniani. Uwe ni wa ngome za kabumbu ya Ulinzi FC au wa ulinzi wa mipaka ya nchi kama mwanaulinzi ya mwanajeshi. Tetesi Viwanjani QTV tunachukua dakika moja pia kumkumbuka shujaa na mlinzi aliyowasimamia kufa na kupona wenzake kila alipohitajika kuwa mlinzi. Buriani mlinzi Kevin Ouma, mwanaulinzi FC na mwanaulinzi wa taifa jeshini. Lala pema, upumzike penye uzima pasipo na haja ya kulindwa tena. Sisemi kitu.